Sina shaka hujambo, ni asubuhi nyingine tena tunakutana hapa Viwanjani, safari ya masaa matatu kukuhabarisha wewe mtazamaji wa Viwanjani na mtazamaji wa Azam TV kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo, na kubwa zaidi ni kuangazia tu mawindo ya timu ambazo zinajiandaa na ligi kuu ya NBC na mashindano mengine ya kimataifa, na usajili ukiwa unaendelea. Dodoma Jiji kuna nini huko? Kaa nasi ili uweze kufahamu. Lakini katika kambi ya Simba kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, maandalizi yanakwenda vizuri kweli kweli. Lakini pia Yanga nikwambie tu wamewasili katika mji wa Kigali pale nchini Rwanda, wana jambo lao pale, tutakwenda kuangazia kile ambacho wananchi wamefuata pale nchini Rwanda. Lakini katika michuano ya CHAN kama kawaida, kadi nyekundu zikiwa zinaendelea kutoka, lakini vile vile magoli yakiwa yanaendelea kufungwa, na ratiba za mechi za leo tutakuja kukuambia hapa. Usiondoke, endelea kuwa nasi kuanzia hivi sasa mpaka saa 6 kamili za mchana. Ulama Eid Salum niko hapa, lakini yuko Endu Kinga Mkono pamoja na Rashid Hamis katika yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Pasi kuondoka kabisa, na nikwambie tu matukio makubwa wiki katika mwezi huu ni ratiba ya CHAN ambapo Morocco wanacheza na Zambia saa 11 kamili jioni, Angola dhidi ya DR Congo katika michuano ya CHAN saa 2 usiku, lakini ligi kuu ya pale nchini Hispania La Liga ikiwa inarejea sambamba na ligi kuu ya Italy Serie A inarudi tena. Hatari kweli kweli. Rashid, tumekutana tena kama ilivyo kawaida.
Alhamdulillah. Kama kawaida. Ila jana kuwepo mwandamizi.
Kinga Mkono jana hakuwepo, alikuwa Philip Nkini kabisa.
Jana alikuwa ndugu yangu Philip Nkini. Nilikuwa nawafuatilia sana. Sana.
Tuko vizuri.
Nilikuwa na mjadala ulikuwa unaenda vizuri sana.
Ndio.
Na lile koti lako la jana lile nikasema da, leo shemeji kafanya kazi yake vizuri.
Madini yalikuwa yanagongana tu.
Nikasema leo shemeji kafanya kazi yake vizuri.
Ipi?
Lile koti la jana. Nikasema shemeji kafanya kazi yake vizuri.
Koti limetoka mbali sana lile. Koti ni matunda ya viwanjani lile koti.
Ndio. Okay.
Lile bwana, nikwambie tu lile koti limetoka England.
Ndio maana niliona tu.
Ndio.
Nikaona material ile. Nikasema asante.
Sio mchezo.
Tio makubwa sana. Hatari sana. Rashid, ile ulitazama jana mchezo wa Madagascar na Burkina Faso, Mauritania.
Yote mimi.
Ile kadi nyekundu.
Ile bwana mimi sio kweli bwana. Ile mimi hapana. Ile sijui bwana tafsiri zao, lakini mimi kwangu ile hapana. Kwa sababu angefanya nini zaidi ya alichokifanya kile?
Kwa nini?
Sasa ndo mpira wa siku hizi. Unajua sheria siku hizi
Alienda kucheza mpira.
Kaucheza sasa, yuko chini sasa.
Wakagua ile 50-50, si ndio?
Kashaucheza na lengo lake halikuwa kumfanyia madhambi.
Foul.
Yes. Unajua mtu ambaye amekusudia kufanya madhambi unaona kabisa huyu amekusudia kwa sababu kashaupiga ule mpira, alafu goti moja kashalikunja, yuko chini ana slide.
Au uondoe vipi ule mguu usiguzane na ni mgumu.
Anautoa vipi sasa ule mguu ili wasiende kukutana?
Ni ngumu.
Mimi kwangu hapana. Naona mimi mpaka saizi VAR imenivuruga kwenye matukio hayo mawili.
Mawili.
Yes. Lile la jana na ile la penalty.
La penalty ya
Yes, ya walikuwa Kongo, wale Kongo nini wanaitwa?
au ya Kenya.
na Kenya.
Central Africa sijui
Congo Brazzaville. Mechi ya pili ya Central Africa.
Ilikuwa na Burkina Faso ile ambayo ilikula chuma 4 wale.
Hii hapa Burkina Benjamin.
Benjamin Mkapa. Sasa tayari mtu kashakubali, kashaenda kakupisha, yuko chini, anaenda chini, unataka hapa huko chini afikeje?
Kuna moja kwa Lazima mkono kama kiungo kiweze
Sasa si sehemu ya kuweka balance ya mwili. Unaenda pale, unaenda kuweka tuta, unakubali, haina shida, unapiga, una claps, unaachana. Lakini ile ya jana yule referee tena kaenda kwenye VAR, anatazama ya kwanza, anatazama mara ya pili, anatazama mara ya tatu.
Labda aliangalia jinsi jamaa alivyo slide. Unajua wakati mwingine unaweza unasema unahatarisha maisha ya mwenzako kwa jinsi ulivyolala.
Nani anawahi mpira na kwa malengo yapi? Kwa sababu mimi akifanya zile stud angekuwa ameslide, afu zile stud zilikuwa zimeelekea hivi,
Na yani unajua wakati mwingine mpira unaenda wapi?
Ilikuwa mbaya.
Yes, ningesema huyu alingekuwa na dhamira mbaya. Lakini ameslide then ameukunja hivi mguu, alafu
Amekunja mguu
Kucheza mpira.
kuupiga ule mpira
kaenda kupiga. Huu unategemea kufanya nini? Kwa sababu mguu unaonekana wenye adhabu ni huu ambao ndio unaenda kumuumiza yule bwana.
wa kushoto.
Yes.
Sawa.
Sijui lakini mimi kwangu hapana.
Naam, ni michuano ya CHAN ambayo inakuwa na ladha yake na utamu wake. Lakini nikwambie tu kikosi cha wananchi Yanga Sports Club tayari kimewasili nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Rayon Sports ya nchini humo, mchezo ambao utapigwa kesho siku ya Ijumaa. Huo utakuwa ni moja kati ya michezo ya kirafiki ambayo Yanga itacheza ikiwa ni kwenye maandalizi kuelekea msimu ujao Wa ligi kuu ya NBC pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Wananchi wako Kigali, Endo Kinga mkono.
Sasa hivi naona Rwanda kumekuwa nyumbani kwao. Hii si safari ya kwanza, hata msimu uliopita walikwenda huko. Na nadhani wananchi bado wanapaswa kulitumia soko la Rwanda vizuri. Wanapaswa kufanya biashara zaidi ya kwenda kucheza mechi tu za kirafiki, kama kufungua matawi, kama kufungua maduka kwa ajili ya kuuza jezi zao. Yanga wanakubalika Rwanda, wanakubalika Burundi. Kwa hiyo na vile vile mechi ya Rayon ni kipimo chao sahihi kabisa kuelekea mechi zao zinazokuja, kwa sababu ligi ya mabingwa inakaribia kuanza. Kwa hiyo Rayon na wenyewe wako kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo nadhani wao wote wawili kila mmoja atafaidika. Na hapo kuna mechi nne zitachezwa kwenye kama tournament fulani za mechi kama nne zitachezwa pale.
Ndio.
Na Yanga nadhani atacheza mechi mbili. Kuna hii ya Rayon na nadhani kuna nyingine vile vile. Hawajaitaja. Kwa hiyo naamini kwamba katika hiki kipindi kitawasaidia sana Yanga kujijenga upya na kujitengeneza, hasa baada ya mazoezi ya muda mrefu. Sasa wanaanza kupata mechi za majaribio kwa ajili ya kuangalia timu imechukua vipi mbinu za kocha mpya na sasa iko tayari kwa mapambano. Maana hiki ndio kipimo sahihi kwamba timu sasa iko pambane.
Sababu siku zimeshaisha tena tu.
Sasa hizi watu wanaanza kufanya kazi sasa. Kazi inaanza kwenda kuonekana kwa sababu akitoka huko anakuja huku kwenye ngao ya jamii, ligi inaanza, kombe la shirikisho linaendelea, ligi ya mabingwa inaanza Afrika tarehe 18 19 mwezi wa 9.
Ligi tena. Hivi ligi ya mabingwa inaanza 18 19 mwezi wa 9.
Wanaanza tarehe 18 19.
Yaani tunazungumzia bado mwezi mmoja.
Bado mwezi mmoja, yes. Ligi itaanza tarehe 16, wenyewe tarehe 18 Yanga inabidi waweshasafiri kwenda Angola.
16
Kwa hiyo mechi wanaweza kucheza tarehe 18, kati ya tarehe 18 mpaka tarehe 21.
mpaka tarehe 21 hizo siku.
Hizo tarehe wanaweza kucheza, haijajulikana tarehe rasmi, lakini tarehe hizo hapo katikati.
Okay.
Kwa hiyo nadhani safari ya Yanga ni nzuri na mpira unakuwa wao, itawapa faida kubwa sana katika kutengeneza safari yao mpya msimu huu. Wanapajua Rwanda, mazingira baridi nzuri
Na kule wakicheza mashabiki wanakuwa wengi, yani kama wako nyumbani.
kama wako nyumbani, kwa sababu nakumbuka kwa sababu yani Yanga pale imekuwa sehemu ya familia yao.
Ni faida ambayo wameiona.
Kwa hiyo ndio maana nasema viongozi wa Yanga wanabidi walitumie soko la Rwanda vizuri, Kigali pale.
Okay.
Wakauze jezi, wakafanye nini, mambo mengine, yani kuwe na kitu. Alafu kingine wanaweza kutumia mashindano kama haya kutengeneza hata soko, kumtafuta Haruna Niyonzima mpya pale. Rwanda kuna vijana wadogo wengi.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanapoenda kwenye mashindano kama haya, wasiende tu kucheza, hata maskoti wao waangalie vijana, wanaweza kumleta Niyonzima mpya bado wakatengeneza urafiki.
Kuna waangalie. Na Rwanda ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na wachezaji wazuri sana.
Sana wana watu wana vipaji sana. Kwa hiyo nadhani hilo ni fursa kubwa kwa Yanga.
Scouting ikifanyika wanapata wachezaji wazuri.
Kabisa.
Rashidi, ndo zile mechi ambazo tunasema ni friend match sasa. Sio majaribio. Ndizo ambazo Yanga wanakwenda kucheza.
Yeah.
Kuonyesha kwamba gari sasa liko uwanjani.
Sahihi. Unaenda kupima kile ambacho umekivuna kwenye majuma kadhaa ya training sessions zako, unaenda kuangalia kipimo chako halisi. Je, mnaweza kushindana kwa kiwango gani, ili mwalimu kama kuna sehemu ya kuongeza aongeze zaidi, na kama kuna sehemu ya kupunguza pia apunguze kwa kiasi, sio?
Ndio.
Lakini ni tournament ambazo Young Africans kwa hii misimu miwili wamekuwa wakiifanya sana. Imekuwa ni kama sehemu ya pre-season kwao baada ya kujichimbia sehemu kwa muda kadhaa, then wamekuwa wakialikwa, wakipata hiyo mialiko wanakuwa wanakwenda kwenye maeneo hayo kucheza mechi za kirafiki na kutengeneza utimamu wa wachezaji na kuangalia mwalimu anakuwa anahitaji nini.
Ndio.
So imekuwa ikiwasaidia kwa kiwango fulani unaweza kusema, na pengine labda ndo imekuwa imewapa nafasi nzuri ya kuwa mabingwa mara nne kwenye ligi, mabingwa mara nne CRDB. Unaweza ukawa unachukulia kawaida ukawa unatamani labda pengine wangeenda Uturuki, wangeenda Misri, wangeenda Morocco, wangeenda wapi kuweka camp, lakini as long as kama unaamini nyumbani kwako una kila kitu ambacho wewe unakihitaji, hakuna haja ya kwenda kukopa na kumwazima mtu kitu kingine chochote. So Young Africans kwenye hii misimu minne au misimu kadhaa wameonyesha kuwa wako tayari na maeneo ambayo wana training yamekuwa yakiwasaidia. Kwa hiyo ni ngumu sana kuja na mentality nyingine kwamba kuna mahala ambapo takiwa tuende, unless otherwise Romain Folz kwa sababu ndo na benchi jipya, inawezekana wakaja na ushauri mwingine, let's say labda kusema kwamba bana, tunaamini kama atakuwepo msimu unaokuja, aseme hapana, kwenye hii camp ambayo tulifanya, hebu tutafute camp ambayo ina mazingira ambayo mimi nahitaji, ninaamini wachezaji wangu watakuwa vizuri kwenye ABC. So lakini otherwise nafikiri wako vizuri na bado wana nafasi nzuri ya kutetea mataji ambayo walikuwa wameyavuna msimu uliopita.
Naam, ni kuhusiana na wananchi ambao wako pale Nchini Rwanda tayari kabisa kwa mechi yao ya kirafiki ambao watacheza pale Rwanda dhidi ya Rayon Sports, mechi ya kujiweka sawa, mechi ambayo itapigwa kesho siku ya Ijumaa, na mambo yakienda vizuri tutakwenda kumtafuta afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe, tuzungumze naye hapa kuhusiana na maandalizi ya timu hiyo, kikosi chao ambacho kimefika pale, na baada ya mechi hiyo kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Tutakwenda kumtafuta hapo baadaye kidogo tuweze kuzungumza naye. Tukitoka kwa Yanga ambayo iko pale nchini Rwanda, wekundu wa Msimbazi wao Simba Sports Club wamekita kambi nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea katika msimu ujao wa mashindano, na wamecheza mchezo mmoja wa kirafiki na kushinda. Baada ya kushinda mchezo huo, Simba hawakuwa na muda wa kupoteza na kuanza mazoezi makali ya nguvu. Hapa kocha msaidizi wa Simba Suleiman Abdallah Matola alikuwa anazungumza na kueleza ratiba ilivyo ya mazoezi ya klabu hiyo ya Simba. Tutakwenda kuipata kidogo hiyo taarifa ya Suleiman Abdallah Matola, kile ambacho anakizungumzia. Kinga mkono kwa Simba na wao vile vile tunaweza kuona moto unaendelea, mechi za kuuza majaribio, kurudi mazoezini, na wakiwa wanaendelea kutafuta pengine mechi za kirafiki kama anavyosema Rashid hapa. Ni timu zote mbili ambazo zinaonekana hazitaki kuachia muda hata kidogo.
Kwa sababu malengo yao ni makubwa. Malengo ni makubwa na mashabiki wao na matumaini makubwa kwao. Kwa hiyo ndio maana siku zote unawaona Simba na Yanga wanapambana sana. Hasa baada ya kujitengenezea kaufalme fulani kwenye mashindano ya CAF sasa hivi. Wameshaanza kuzoea kucheza robo finali, kucheza hatua ya makundi, wameshaanza kuzoea. Kwa hiyo mashabiki wao na wao viongozi wa timu hizo sasa hizi lengo ni kuona unafika huko. Kwa hiyo unafikaje huko? Lazima uandae timu vizuri. Timu lazima ikae camp vizuri, utengeneze vizuri mazoezi, uwe na mechi nyingi za kirafiki ambazo zitakufanya makocha wasipate sababu kwamba tulikosa mechi za kuandaa wachezaji.
Mechi ya
Wawe na mechi za kuandaa wachezaji ili wataporudi hapa wakianza ligi wanatakiwa kufanya vizuri. CRDB Federation Cup wabidi wafanye vizuri. Vile vile kwenye ligi ya mabingwa Afrika wafanye vizuri. Kwa hiyo watu wanawatarajia kuwaona Simba na Yanga wakiwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo Simba kujikita kwao Misri ni mazingira mazuri. Kuna joto la kutosha kama la Dar es Salaam au linaweza likazidi kwa sasa. Kwa hiyo naamini kabisa viongozi wa Simba na kocha wa Simba anatumia mazoezi haya, ndio maana anakwenda back to back kwamba kuhakikisha kwamba timu juzi imetoka kucheza mechi, mechi ile imeshaisha. Ameona kuna mapungufu aliyaona, labda kwenye ufungaji aligundua kitu, anaweza kuwaongezea washambuliaji wake. Labda kwenye kiungo aligundua kitu, alishindwa kutimiza majukumu yao vizuri, anawaongezea kitu. Beki vile vile, pamoja kwamba alishinda 2-2, lakini inawezekana beki vile vile ilikuwa ina makosa mengi ambayo yanaweza kuwa hatari unapokutana na timu bora zaidi. Kwa hiyo kocha kwenye hizi mechi za kirafiki, hicho ndio anachokiangalia. Timu inapokuwa na mpira inafanyaje na timu inapokuwa haina mpira inafanyaje.
Inafanyaje?
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo kwenye mechi za majaribio anaangalia baada ya mazoezi mengi ya viungo, mazoezi mengi ya uwanjani. Kwa hiyo naamini kabisa kocha Simba bado anasema ana mechi tatu pale Misri kabla ya kurejea. Kwa hiyo ashacheza moja bado mbili. Kwa hiyo naamini hizi mechi mbili zitampa kitu kizuri zaidi ili atakaporudi hapa kwenye ngao ya jamii tutaiona Simba ambayo ile wana Simba wanaitamani kuiona.
Na yani unajua kwenye maandalizi ya namna hii Rashid, kunakuwa na wachezaji wapya ambao wanasajiliwa, wengine wako kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wakati mwingine tunapozungumzia kuhusiana na swala la ufundi zaidi kwa makocha, wachezaji ambao kwenye timu ya taifa, wale wapya na wale ambao wamemaliza na timu katika msimu uliopita, hapo kunakuwa na kazi kiasi gani kwa mwalimu kuweza kupata ile muunganiko wao kwa pamoja, na hasa kama hivyo wengine ambao bado wako kwenye timu ya taifa watachelewa kujiunga na wenzao, wale kujiunga na wenzao.
Kazi huwa sio kubwa sana kama tu mapendekezo ya hawa wachezaji wapya ni ya mwalimu, na mwalimu ambaye amemaliza na msimu na amepata bahati ya kuendelea kuwa na timu. Manake hayo mapendekezo yeye ndo ameyapendekeza. Kwa anajua mapungufu ambayo alikuwa nayo msimu uliopita na amemhitaji kinga mkono. Mimi nahitaji center back mwenye height ya kinga mkono. Na msimu uliopita alikuwepo center back ambaye height yake ilikuwa sio kama ya kinga mkono. Kwa hiyo atakapokuja kinga mkono, kitu cha kwanza mimi nitakuwa naamini kama kocha kwamba nimepata mtu ambaye nilikuwa namhitaji. Na huyu mtu nimemfuatilia, nimepewa details zake. Kwa sababu mpaka unasajiliwa manake hawakusajili tu from nowhere. Manake wana details, wana kila kitu.
Sawa.
Na wewe ushashawishika Kumjoin kwenye timu.
Sawa, twende tukaitazame taarifa ya Suleiman Abdallah Matola, kile ambacho anakizungumza ndani ya kambi ya Simba, kocha msaidizi.
Mechi Wekundu wa Msimbazi walipumzika na leo wameanza session yao nyingine ya mazoezi. Tumeweza kukaa katika uwanja wanaofanya mazoezi na kupata fursa ya kuongea na kocha msaidizi wa timu hiyo Suleiman Matola kuhusiana na hali halisi ya timu hiyo.
Competition imekuwa kubwa hasa ujue wachezaji hao wapya na wachezaji wale wa zamani, kwa sababu tunaenda kwenye msimu ujao na kila mmoja anataka kuweza kuingia kwenye nafasi ya kwanza, na hii imekuwa ikimpa furaha mwalimu na kuona kweli sasa hivi anza kuwa na timu nzuri bora kabisa kuliko msimu uliopita. Mwaka jana Fadlu alikuwa ni mgeni, lakini mwaka huu ameshakuwa ni mwenyeji na kashajua karibuni wachezaji wote, na hata wachezaji safari hii wamekuwa wanamjua Fadlu anataka nini. Kwa hiyo kwake imekuwa ni rahisi tofauti na mwaka jana. Tutakuwa tuna mazoezi Ijumaa asubuhi tutafanya hapa Ismail, na baada ya mazoezi tutasafiri kuelekea Cairo kwa ajili ya kambi yetu, na nafikiri tutakuwa na mechi za kirafiki katika mji wa Cairo.
Leo hii ni kushtue mwanangu, nimeweza kupata nafasi kwa nyakati tofauti tofauti kuwasikia wachezaji wakizungumza kile ambacho wanakifanya katika kambi ya timu yao hapa Ismailia.
Vyuma bwana, dozi kubwa sana. Sijajua na huko uwanjani itakuwaje kwa sababu bado siku ni nyingi sana za kukaa hapa. Kwa vyuma kwangu mimi ndo mtihani sana. Unajua nitakutana na kilo ngapi huko. Kwa hiyo lazima ufikirie, lakini ukiingia pale ukianza kuvinani kuvibeba vile unaona kawaida. Aisee, katika mtu ambaye alikuwa ni mtata kwenye barafu mimi hapa. Mimi mpaka mnishike watu wawili watatu mniingize kwenye barafu. Mwili wangu mpaka ufeganze ndo mmetulia. Na pia kwa mara hii tulivyorejea, aisee, barafu la huku hatari sana.
Program ni nzuri, ni nzuri sana kwa sababu naamini kila siku tunaweza kuimprove. Hata ukiangalia mwalimu jinsi anavyotuelekeza ye mwenyewe, tukikaa naye leo, kesho, unaona kabisa kuna kitu anaona kimeongezeka kwa wachezaji. Kwa hiyo inazidi pia kumpa motisha, kumpa hali kwamba na yes, na timu naijenga timu nzuri na wanafuata kile ambacho mimi nawaelekeza.
Mi naweza sema bado tuna gel kidogo. Tumeanza tu pre-season juzi, so but na mi kenye mi nimeona ni quality yetu iko very high, standards iko very high na intensity pia iko juu sana, so naweza sema I think we'll go for all trophies inshallah.
Ila msimu huu unaona hata wale waliokuwa wamelala msimu uliopita sasa hivi kama wameamka, wana njaa ya mafanikio. Kwa hiyo unavyoona mazoezini pale watu wanavyogongana vizuri, unajua kabisa huyu pro kaja atapata ushindani na huyu mtu wa nyumbani. Kwa hiyo ukija ukiwaangalia kina Ladaki sasa hivi Chasambi wamefufuka tena, sio Ladaki yule. Ukija ukimwangalia sijui akina Karabaka, sio akina Karabaka wale. Kwa hiyo ni watu ambao wanapushi, tunapushi ili na sisi tupate nafasi, sio kila siku wanaaminika mapro peke yao. Kwa hiyo hata sisi pia tukijituma tunaweza.
Hiyo ndio hali halisi na uondo wa kile ambacho Wekundu Msimbazi wanakifanya hapa Ismailia Misri. Tutaendelea kuwajuza na kuwafahamisha kila kinachopatikana ndani ya kambi hii na habari mpya kwa uhakika zaidi. Kutoka Ismailia Misri, Patrick Nyembera, Azam TV.
Patrick Nyembera, nachofurahi kwa Patrick Nyembera, kila siku tunafanya story hapa anakuwa mpya.
Si legendi.
Anakuwa mpya. Safi kabisa.
Legendi.
Anakuja yani anakuja mpya.
Legendi anajua. Anajua namna kujiposition. Anajua muda upi niwe wapi, muda gani nipige cross, muda gani nipige pass, muda gani ni chill.
Anajua. Sawa, Rashid, tumemsikia hapo Matola Abdallah, kocha msaidizi wa Simba, kile ambacho amekieleza. Lakini pia tumekuja kusikia Saleh.
Karabaka, Abeli, Jabal, alafu na Morris. Mimi namhusudu sana huyu mtoto Abraham.
Nani Abraham.
Miongoni mwa wachezaji wapya ambao naamini watafanya makubwa ni Morris Abraham. Namna ambavyo anautumia mguu wake kushoto, wepesi aliokuwa nao kwenye pitch. Sijui labda itokee nini, lakini natumaini kubwa yes atafanya vizuri sana.
Morris.
So nimemsikiza vizuri nani goalkeeper Abel Hussein. Abel anazungumzia wingi na anawazungumzia wachezaji wengine. Anawazungumzia wamepambana, wanaonyesha kujishindana, wamefufuka.
Wamefufuka.
Mimi nilitegemea angesema yeye amefufuka, yeye ameamka, yeye anaenda kuonyesha ushindani.
Yeye anaenda kufanya 1 2 3. Nilifikiri hivyo. Lakini anawasemea watu wengine, sijui kina Chasambi, sijui kina Karabaka, yani na kati yeye mwenyewe ana msimu wa pili.
Kikubwa ambacho unapenda kitu hapo hapo kikubwa ambacho unataka kwa Hussein Abel, ambacho yani unapenda vile vile kusema da Hussein Abel angefanya hiki na hiki. Kwa wewe kama mchambuzi wa soka unasema kwamba hapa tunamuona yule Hussein Abel ambaye alikuwa Tanzania Prisons. Kipi afanye?
Abel, nafikiri confidence.
Kujiamini.
Yes.
Miaka miwili atakuwa amejiamini Rashid.
Hapana, hapana. Unajua kujiamini usemewi. Kujiamini kunaanza na nafsi yako, yani akili yako ijituni kwamba mimi hichi kitu naweza kufanya bila kusukumwa na mtu yeyote.
Kunaoneka.
Yani Abeli pale alipo tayari kashajirate kwamba yeye ni goalkeeper namba 2 au namba 3. Yaani na sasa hivi naona atakuwa ameshajirate kama kipa namba 3 kwa sababu ana misimu miwili yupo Simba hajacheza mechi tena, kama ndo msimu uliopita hajacheza mechi hata moja.
Sawa. Sawa Rashid.
Msimu uliopita kacheza sio mechi 2.
Tutakuja hapo, tutakuja kumzungumzia vizuri Hussein Abel, lakini mtendo tukamsikia mchezaji ambaye alikuwa Simba, Saleh Karabaka, kaenda Namungo kwa mkopo na sasa iko katika mji wa Ismailia na wekundu hawa wa Msimbazi Simba.
Sijawahi kuchezea timu yote ndogo ya ligi kuu zaidi ya timu kubwa Simba Sports. Kwa hiyo nilivyoambiwa kama naenda kwa mkopo, kile kitu kiliniumiza kwanza, lakini nilivyoona kwamba kwa sababu mimi bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo nina uwezo wa kucheza kwa muda mrefu hapo mbele. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nikaonyeshe kitu ambacho ninacho ili watu wajue kwamba bado nina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo nikaenda kule kwenye timu, kweli kufika kule nikakaribishwa vizuri tu na nikapata nafasi ya kucheza, na kweli nikaonyesha kile kitu ambacho nilikuwa nacho na nikasaidia sana na Mungu mpaka wenyewe wakanirejesha hapa Simba Sports. Wafadu bwana namzungumzia kama ni baba, kama ni mzazi, ni mlezi, kwa sababu yeye ndo anihitaji tena nirejee hapa Sports Club, na yeye ana matumaini makubwa sana na mimi na ananiamini sana. Kwa hiyo kaniambia vitu vingi sana kuhusu msimu huu, natakiwa nivitekeleze. Ukija kwenye timu kama hizi mwanzo mwanzo unakuwa na pressure. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza au unapoondoka ukienda na sehemu nyingine kupata nafasi ya kucheza, ile hali inakuwa naondoka. Hata ukirejea unaona kawaida tu. Na chingine kwamba mabadiliko ambayo yalobadilika ni kujiamini zaidi. Kwa sababu tunaona wachezaji wa kigeni wakija hapa wanakaa sana midomoni mwa watu, si wazawa tupo tu. Kwa hiyo kikubwa si ni kupambana, ila si tuzungumzie kama wanavyozungumzia wao. Mbona inawezekana tu, kila kitu juhudi ndio inahitajika.
Na Saleh Karabaka amezungumza kwa hisia sana, ni maneno machache ambayo amezungumza, lakini amebeba ujumbe mkubwa sana. Kutoka Simba kwenda Namungo, amepokelewa vizuri, amecheza, amerudi tena Simba, amekutana na Fadlu Davids, kocha wa Simba. Amemzungumzia hapo kama baba mlezi na kumwambia kile ambacho timu inataka. Unaona uso wake unazungumza vitu vingi sana, lakini moja ya vitu ambavyo nimevibaini kwamba anafurahia tena kurudi Simba. Ndukinga mkono.
Kwa kijana kama yeye kurudi kuondoka, maana mara nyingi ukipelekwa kwa mkopo hiyo ndio tiketi ya kuondoka. Watu hawakurudishi tena. Ni mmoja wa watu wenye bahati kupata nafasi ya kurejea tena Simba. Kwa hiyo kama amepata nafasi ya kurejea Simba, cha kwanza anachopaswa kukionyesha ni kujituma zaidi, kama mwenyewe anavyosema, tujitume zaidi na athibitishe kwamba Simba hawajakosea kufanya uamuzi huu wa kunirejesha hapa. Pale kuna watu wakubwa, kuna watu wenye majina makubwa, kuna watu wenye vipaji vikubwa. Kwa hiyo yeye anapaswa kuwa sehemu ya familia ya hao wachezaji, kwamba kocha Fadlu awe analazimika wakati mwingine kumwambia wewe lazima uje ucheze hapa, lazima uje uonyeshe hapa. Kwa hiyo yeye anatakiwa kuonyesha kipaji chake hasa uwanjani, kama alipopata na Mungu nafasi, na Mungu alimpa nafasi akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo nadhani sasa yeye kama mchezaji na kundi la vijana wenzake ambao wako Simba, kina Chasambi, waliaminiwa na Fadlu. Fadlu kidogo anaamini amini, anawapa nafasi vijana wao, wanatakiwa waje wacheze mpira waonyeshe, na hasa kwenye mashindano haya mengine. Unaweza kwenye ligi ukapata wakati mgumu, kuna mechi ndogo ndogo ambazo naamini watapata nafasi ya kucheza. Mtu akipewa nafasi ya kucheza, kikubwa anachotakiwa kuonyesha, aonyeshe uwezo wake.
Unajua wakati mwingine kuna changamoto kwamba wachezaji wanapata nafasi lakini hawaonyeshi uwezo, kwa hiyo wanapewa tiketi tena ya mkopo.
Hawaonyeshi uwezo sahihi kabisa. Naam. Na tukiwa bado tuko na wewe Viwanjani, mwanzo tulianza na taarifa kuhusiana na machampioni watetezi wa ligi kuu ya NBC ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wananchi Yanga ambao wako kule nchini Rwanda, na tuliwaambia hapa wamefika salama, lakini tukawaambia tutamtafuta afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ili tuweze kuzungumza naye machache kuhusiana na Yanga kutua pale Rwanda. Hivi sasa tunaye hapa Ali Shaban Kamwe, na moja kwa moja Ali, hapa ni Viwanjani na habari ya wakati huu huko Rwanda hali ikoje?
Habari za wakati huu nzuri, ndugu yangu Kidedea, hapo studio mko salama?
Hapa tuko salama kabisa na tunawajuza watazamaji wetu wananchi wameenda Rwanda, na Rwanda imekuwa ni sehemu ambayo wananchi sio mara ya kwanza kufika. Labda tuanzie hapo Ali, kwa nini Rwanda?
Rwanda haijawahi kuzoeleka ndugu yangu, ni ngumu sana kuizoea Rwanda. Unaweza kuja juzi ukaja jana na ukatamani tena kurudi leo na kesho. Ni ngumu sana kuizoea Rwanda, lakini kimsingi sababu kubwa iliyoifanya Young Africans ipo Rwanda sasa hivi ni mahusiano mazuri kati ya klabu yetu na klabu ya Rayon Sports, na mahusiano haya yalianza kutengenezwa na viongozi wakubwa hizi club, kwa maana rais wa Rayon Sports na rais wa klabu yetu ya Yanga Engineer Hersi Said, na mahusiano hayo yakapelekea sasa Rayon Sports kuja Dar es Salaam. Tukakutana nao tukazungumza nao, na kimsingi na wao wana ndoto ya kuitoa Africans tumefika kwa sasa hivi. Ukiwaangalia Rayon Sports ni timu ya wananchi kama ambavyo sisi Young Africans tupo, ni timu ambayo ina fan base kubwa sana hapa Rwanda, na walikuwa wapo kwenye mchakato wa mabadiliko ya timu. Kwa hiyo walikuja nyumbani wakajifunza baadhi ya vitu, na baada ya hayo mafunzo wakatualika sasa kuja kwenye kilele cha Rayon Day. Kama ambavyo uko nyumbani hapo, klabu nyingi sasa hivi zinafanya matamasha hayo, wiki ya wananchi, Singida Black Stars Day na mengine mengine mengi, na wao wana tamasha lao huku la Rayon Day. Kwa hiyo wakatualika na kuzingatia sasa ukubwa mahusiano ambao tuko nao, lakini pia fan base kubwa ambayo tuko nayo hapa Rwanda, tukapokea mwaliko wao na ndio ikawa sababu sasa Young Africans iko Rwanda sasa hivi.
Naam, wananchi mko Rwanda sasa hivi, labda mipango sasa ya mwalimu na mipango ya timu kwa ujumla, kucheza ni mechi moja, na baada ya mechi labda hiyo ya Rayon Day, mipango ikoje, pengine kurudi nyumbani ama mtakaa huko kuweza kuhakikisha kwamba ile pre-season mnaifanyia Rwanda?
Yeah. Kwanza umezungumza kuhusu mwalimu hapo Romain Folz, na ukumbuke hii ndio safari yake ya kwanza na yeye amesafiri na Young Africans kama kocha mkuu. Kitu ambacho kimemshtua jana ni mapokezi makubwa ambayo tuliyapata pale uwanja wa ndege, na yeye na wachezaji wapya kina Celestine Kuwa, kina Lassine Kouma walishtuka, na tukawaambia sasa, huu ndio ukubwa wa Young Africans mnaouona kwa macho yenu. Pengine mlikuwa mnasoma au mnapita pitia mitandaoni huko, sasa huu ndio ukubwa wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo wamekuwa excited sana na mapokezi ya jana, na wenyewe pamoja na kuwa na training ya wiki mbili kwa maana ya maandalizi ya haya ya msimu, na kimsingi mwalimu alikuwa amejikita sana kwenye kutengeneza utimamu wa wachezaji. Tactical ni kama asilimia 25 tu ambacho alikuwa anakiandaa kwa sababu tujua tuna mchezo huu wa kirafiki hapa Rwanda. Kwa hiyo naamini siku ya kesho tutakwenda kupambana kwa quality ambazo tuko nazo Young Africans na maongezo mapya ambayo tuko nayo, tutakwenda kuwa na mchezo mzuri. Kuhusu kambi baada ya hapa, nimemsikia sijui ni msemaji sasa yule, sijui ni afisa habari, shida Azam watuchanganya, wakiwa wanazungumza tunaona tu wanakuja watu wengi wengi mbele. Zaka za kazi akisema na wao wanakuja Rwanda na wanatamani kucheza na Yanga. Tumwambie Zaka asiwe na haraka, ngao ya jamii inakuja. Sisi tuko Rwanda huku tumepata matokeo yao ya Arusha kule na JKT walioyapata. Kwa hiyo tumwambie asiwe na haraka, asije mambo yakawa mengi kabla msimu hujaanza. Yeye aje aendelee na shughuli zake, sisi naye tutakutana Dar es Salaam kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo tukimaliza mchezo huu Young Africans tutarudi Dar es Salaam Tanzania kuendelea na maandalizi yetu ya msimu. Mpaka sasa hivi hakuna ratiba kwamba Young Africans itasafiri kwenda nje ya mipaka ya nchi.
Na Ali, kikosi cha Yanga ukiachana na wachezaji ambao kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania imesafiri na wachezaji wote waliomaliza ligi na msimu, ukiondoa wale ambao mmewaacha na wachezaji wote ambao mmewasajili mko nao huko Rwanda.
Yes, tuko na wachezaji wote maliza msimu wa 24 25, lakini pia tuko na wachezaji wote ambao tumewasajili kama nyongeza ya kikosi chetu kwa msimu wa 25 26. Na kufanya tamasha pia lifane huku mpaka sasa hivi nimeona mwamko ni mkubwa na 95% ya tiketi zote zimeshanunuliwa. Pia kuna mchezaji mpya tumekuja naye na tutamtambulisha hapa hapa kwenye ardhi ya Kigali, Rwanda. Lengo ni kuongeza hamasa na mvuto wa hii Rayon Day, ili wakati mwingine sasa wakifikiria kutualika wafikirie kwamba tunaweza pia kuongeza chachu ya tamasha lao.
Ali, si tukushukuru sana Viwanjani kwa ushirikiano wako, na tutakuwa tuna kutafuta ili tuweze kupata malumati kutoka hapo katika nchi ya Rwanda. Rashid, ulikuwa na swali kwa Ali Kamwe?
Bana nakusalimia ndugu yako. Bwana harusi mpya nakusalimia bana.
Rashidi bwana, Rashidi, nashukuru sana kwa salamu zako na nikwambie mechi yetu itakuwa live Azam Sports saa 1 kamili kwa saa za Tanzania.
Ndio.
Utapata nafasi ya kuiona Yanga mpya na jinsi itakavyokuwa inacheza, na hii ni tofauti ya Yanga na timu nyingine.
Ndio.
Mechi za Yanga hausimuliwi wala hauzigugu, unaziona live Azam Sports na unaona Yanga wamecheza na Rayon Sports, sio mechi ya timu nyingine na madereva teksi huko.
Yeah.
Wachambuzi mnaanza kugugo kutafuta timu ambazo zinacheza na hizo timu. Sisi tutaona mechi yetu live,
Inshallah tunataka zaidi tutaona.
utaichambua, tutamchambua kwa kutulia, kwa sababu utamuona vizuri kupitia Azam Sports bana.
Inshallah, amin.
Shukran sana Ali Kamwe.
Timu yako ya Mtibwa imeshaanza pre-season, Rashidi?
Naam, ni Ali Shaban Kamwe tukizungumza naye afisa habari wa klabu ya Yanga akiwa katika mji wa Kigali pale nchini Rwanda, na amezungumzia mipango ya wananchi, amezungumzia mechi yao ya Rayon Sports ambayo wanafanya tamasha lao hiyo kesho, na wachezaji wote kama ambavyo wamezungumza wako kule, ukiondoa wale ambao wako katika michuano ya CHAN, lakini pia mchezaji mpya ambao wamemsajili watamtambulisha pale kesho. Kinga mkono. Package ya wananchi imejaa hiyo.
Na wanazidi kuongeza vyuma. Wanazidi kuongeza vyuma. Na kweli mwaka huu wana jambo lao. Wanataka kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo na kuandika rekodi mpya.
Watakuchukua? Hiyo itakuwa ni rekodi mpya.
Rekodi mpya, kwa sababu hii 4-4 hii wote washachukua 4-4 mfululizo. Kwa hiyo wakichukua ya 5 watakuwa wameweka kitu kipi? Na hasa wakichukua makombe yote mawili, wakitetea makombe yao.
Umeweka rekodi. Unaiona hiyo rekodi?
Wana uwezo kwa sababu ya usajili wao na kocha wao, kwa sababu sina uzoefu naye sana, siwezi kumsemea sana, labda ujana wake, lakini otherwise wana uwezo, japokuwa kutakuwa na ushindani mkubwa, haitakuwa rahisi kama ilivyokuwa msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita Yanga walianza vibaya, lakini baadaye gari likawaka, wakarudi kwenye mstari wakatetea.
Wana uwezo eh? Ndio. Gari kuja kusimama, yes.
Kwa hiyo msimu huu itakuwa ni vita zaidi. Kwa hiyo nadhani Yanga wenyewe wanalijua hilo kubwa ambalo lipo mbele yao, na ndio maana unaona wanaokota wachezaji bora kila siku, wanatafuta kuimarisha kikosi chao ili watapoanza shughuli yao hapa kila mtu aone ile shughuli inafanyika kweli.
Ndio. Ali amekutania kidogo, anakuambia timu yako imeanza mazoezi.
Mtibwa ameanza mazoezi.
Wameanza mazoezi.
Ali wameanza mazoezi.
Kumbe tuko na kiongozi hapa Kinga Mkono.
Mwandamizi yeye na Doris Mariaga watu wa Mtibwa hawa.
Mtibwa Sugar eh? Manungu tu nani kule wanaita Midizini kule Turiani Mvomero. Rashid, kumbe una malumachi bana kutosha hapa. Alafu
Leo kapatikana. Kila siku anawapiga wenzake, leo kapatikana.
amepatikana. Amepatikana leo Rashid.
Hamna shida. Mwenyewe anajua. Ali kama anajua.
Anajua.
Anajua. Nitakapomrudia atafurahi.
Naam, ni wananchi bila shaka umewasikia kwa mapana yake, lakini kumbe ni mechi moja ambayo wanaenda kucheza. Watu wako wanadhania pengine kuna kuwa na mechi mbili au tatu.
Mechi mbili, kwa sababu niona kuna hiyo ratiba ya wale Lion kwa wamepost, inaonekana kuna timu 4. Sasa labda watacheza na Yanga tu mechi moja, afu hao wengine watacheza na wao wengine, kwa sababu unajua katika tamasha inaweza kuwa na timu nyingi, lakini mkacheza mechi moja moja tu basi, kwa sababu wao
Kwa hiyo wao tamasha wao wanafanya timu, wanafanya kama kaligi fulani hivi.
wana timu 4 pale.
Timu nne. Lakini Yanga wanacheza mechi moja.
Mechi moja. Kwa mujibu wa wale wanasema wanacheza mechi moja tu.
Wanacheza mechi moja alafu wanaondoka. Na nakwambia Kigali Rwanda haijawahi kuzoeleka.
Kabisa. Inavutia Kigali.
Inavutia sana. Yaani ukifika Kigali
Ile milima na mabonde na jinsi ilivyopangwa na watu waliokuwa pale, kuna watu.
watu wanavutia,
Kwa hiyo kabisa Kigali kuzuri.
wageni. Si utalii huo Rashid?
Sijai kufika Kigali.
Hujawahi kufika?
Ukienda urudi wewe.
Ulishia mpakani?
Ilishia mpakani. Ilishia mpakani kwamba mpaka nishinda.
Watu wa kule
Kushinda ni baridi ya Kigali au?
si wanafanana na watu wa Karatu. Karatu tumefika. Watu wa Babati, Manyara pale.
Ndio maana nikaishia pale pale mpakani nikarudi. Nikaona sio kweli.
Rashid bwana. Naam.
Huyo kaenda zangu Tunduma, huyo Lubumbashi.
Sawa, na tukirudi kwenye tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Karabaka, kinga mkono.
Yes.
Ulikuwa unamzungumzia Karabaka nikakukatisha hapo. Ulikuwa unaelezea mchezaji ambaye amekuja kwenye timu kubwa kwenye pressure, akaenda Namungo, yani ile low pressure ikawa kawaida ile, amerudi tena. Unamuona sasa ile pressure ya mwanzo itaondoka na kufanya kazi kwa sababu tayari ameshazoea mnasema mazingira ya pande zote mbili.
Na changamoto yangu ni kuaminika kwa vijana. Unajua wakati mwingine timu zetu hizi kubwa zinawatamani vijana, lakini uongozi na yale malengo yao makubwa wakati mwingine wanakosa imani kwa vijana. Tunawasifia timu zetu nyingi za Ulaya kwamba tunawatumia vijana wanaonekana, lakini kwa Tanzania wakati mwingine ikifika mechi watu wanakwambia huyu mtoto hawezi kucheza, mtoto mdogo halali na pesa.
Hawezi kucheza.
Kwa hiyo hii mechi ya watu wazima huwezi kumpanga, huwezi kumweka mtu fulani nje ili aanze huyu dogo. Hatuwezi kukuelewa hapa nje. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio pressure ambayo inawakuta vijana wengi. Lakini naamini kama kocha atawapa nafasi kwenye hizi mechi ndogo ndogo, wakajijengea kujiamini, wakacheza wakapata matokeo.
Mtu mchezaji mzuri sana.
Naamini hata kipa ambaye
Alikuwa anamzungumzia Rashid hapo.
Abel kwamba analalamika sana kwamba haonyeshi uwezo wake, kule atapata nafasi ya kucheza. Unajua kinachoua watu morali, wachezaji, kinachoua sana morali ni kukosa nafasi ya kucheza, ndio kinamfanya mtu apoteze kujiamini.
Apoteze kujiamini.
Kwa sababu ukicheza unajiamini kwamba naweza, naweza, naweza.
Unajiamini, yes.
Sasa Kamara anadaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe utacheza lini? Kwa hiyo mwisho wa siku benchi linakuzoea, yanakuwa ni sehemu ya maisha yako. Unaenda tu kufanya mazoezi, unasubiri posho yako, unashangilia basi. Lakini kama kocha atatengeneza rotation nzuri, kuna baadhi ya mechi kombe sasa watu wenyewe wanataka makombe yote sasa. Tabu ndio changamoto hiyo, unakuta Simba anataka Muungano, anataka CRDB, anataka NBC Premier League.
Yeah. CRDB,
Kwa hiyo kila sehemu anataka. Sasa wakati mwingine anaona siwezi kujaribu. Umeona, labda itokee mtu aumie. Naona. Kwa hiyo ushindani mkubwa ndio hata Manula Simba imemkuta hivyo hivyo, ndio maana naye akajikuta kapoteza nafasi yake. Unaona? Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ni viongozi na vijana wenyewe wa Kitanzania wanabidi waonyeshe uwezo wao. Wakati mwingine watu tunawaamini, tunawapenda vijana wetu. Akiwa huku chini unaona ana kitu, lakini akienda pale akianza kupokea zile posho, alafu unajua ukishakuwa Simba na Yanga ni rahisi mtu mwanangu huyo mpe tatu huyo, mimi ndalipia mimi.
Unaona?
Umeona?
Sasa hiyo inalemaza.
Sasa zile zile mpe tatu, mpe mbili, sasa zile zinaenda kuwa kipaji. Kwa hiyo anashindwa kuhimili pressure ya timu uwanjani na anajikuta anapoteza uwezo wake, na mwisho wa siku benchi linamuhusu na kipaji chake kinaisha.
Sawa. Rashid, pia kwa nukta chache ulikuwa unamzungumzia Hussein Abel. Tumeona wakati kwa Tanzania Prisons alikuwa miongoni mwa magokipa bora sana. Sio tu Prisons, wa ligi kuu ya NBC. Ameenda KMC, akawa nusu nusu hivi.
Akawa nusu nusu. Hakufanya sana vizuri lakini yes.
Akawa nusu nusu. Alivyokuja Simba
Akafa kabisa.
Hali imekuwa mbaya.
ndio unasema kilichofanya haya mazingira ni kwa sababu goalkeeper namba moja anapewa airtime nyingi, yeye hapati, ama yeye anapata alafu haonyeshi. Na kwa nini haonyeshi wakati Tanzania Prisons alikuwa anaonyesha?
Wajua mimi naamini kwenye kupata nafasi ni kujitambua kwa mchezaji. Na naposema kujitambua haina maana kwamba na wakosea heshima, hapana, ila ni kuamini katika kile ambacho unakifanya. Unajua kila mtu ana nafasi yake ya kujifunza kwenye mahala ambapo anafanyia kazi. Unajifunza, unakubali, alafu wewe sasa unatumia ile loophole. Unajua kuingia kwenye gap, kwenye eneo ambalo lina watu ambao wewe unaamini ni bora, haiji tu, yani kwamba utoke tu huko uingie pupa, hapana, haiwezekani. Ni lazima uangalie una huyu unayeshindana naye ubora wake ni upi, udhaifu wake ni upi. Huyu mwingine ubora wake ni upi, udhaifu wake ni upi.
Na mimi ubora wangu ni upi? Sasa mimi ninachotakiwa kufanya, naenda kupita kwenye madhaifu ya hawa ambao mimi nashindana nao. Ninaamini mimi nitakuwa bora. Kwa hiyo mwalimu atanipa nafasi, hasa kwenye upande wa wachezaji. Nakumbuka Cristiano Ronaldo wakati anaenda Manchester United, baada ya kukaa muda mchache akaambia, nikaanza kujifunza. Mtu wa kwanza ambaye nilimtazama kwa haraka nikamtazama Gary Neville, nikaona huyu mwamba mbona anajitoa sana. Umeona? Kwa maana yake no ball, lakini unaona mtu anavyojitoa. Pili akamwangalia Roy Keane. Baadaye akamtazama Giggs. Baadaye akamwangalia Rio Ferdinand. Yaani umeona akawa anaangalia hawa ma legend wa timu, akaona hawa wana nini yani?
Kwa hiyo hawa malegend wanakupa taswira hawa ambao wako wanaingia kwenye wanaingia kama mfano Hussein Abel nani, ina maana kwamba hajifunzi kwa
Kwa sababu hawa ndio timu yenyewe. Maana yake kwa sababu yeye Hussein Abeli anasajiliwa tu pale Simba papo, anakuta kuna mwamba, kuna Aishi pale.
Kuna Aishi,
Yaani yeye mwenyewe automatic anasema sasa mimi nitamtoa. Yeye mwenyewe ukimwambia sasa mimi nitamtoa Aishi kweli mimi? Sio kweli.
kuna Ali Salim pale naye anakalia mbao vile vile.
Unaelewa? Sasa ile ina mwenyewe unaenda chini.
inakushusha
Kwa hiyo unajikuta wewe huwezi kujifunza kitu kutoka kwa Aishi, huwezi kuwa mshindani wa Aishi. Kwa hiyo unajikuta tu always Aishi, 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 Aishi. Aya, anakuja Ayubu Leclerc anasajiliwa pale. Ayubu anaamini mimi ni kipa mkubwa kuliko makipa wote hapa. Anashindana na Aishi peke yake.
ile kujiamini peke yake ndio inampa nafasi.
Yaani kitu kikubwa peke yake ni kujiamini na kuonyesha kwamba wewe unahitaji hiyo nafasi. Lakini sasa angalia msimu wake wa pili si wa tatu. Msimu wa ule alicheza mechi mbili. Msimu uliopita hajacheza kabisa. Msimu huu unakuja anawazungumzia watu wengine ambao amewaona kama wana hasira. Vipi kuhusu yeye? Mimi nilitegemea azungumze kuhusu yeye kwa sababu yeye ni miongoni mwa wahanga ambao hawapati nafasi. Si ndio bwana? Kwa hiyo yeye atakiwa aamini kwamba bwana, mimi msimu huu kusema kweli niko tayari na napambana, nataka niwe goalkeeper namba 1 wa Simba Sports.
Nitapambana.
Sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Na bahati nzuri katika eneo ambalo Simba wana bahati, kama kuna club Tanzania ina bahati ni kuwa na magolikipa.
Sawa. Okay.
Simba wana bahati ya kuwa na magolikipa wazuri na bora mno. Yaani wazuri na bora mno.
Tena wazawa.
Kwa sababu huyo Abeli ametoka huko Tanzania Prisons. Alikuwa ni mmoja kati ya magokipa walifanya vizuri sana kwenye ligi. Akaja KMC. Alivyokuja KMC alikuwa na save almost karibia 40 50 na kitu hivi. Simba nao waka katika kusearch wakagundua no, kuna kipa hapa.
Huyu mzawa na
Hebu njoo unaweza kutusaidia. Sasa umeenda Simba, ameenda kipindi ambapo Aishi anafanya vizuri, Ali Salim naye anakuja vizuri. Sasa yeye anatakiwa kuchukua hiyo nafasi ya kwenda kushindana na Aishi. Sasa hivi ana Pimpin Kamara, si ndio? Sasa pale yeye anatakiwa aonyeshe, yani asikae down na kuamini kwamba eti mwalimu Fadlu atakaa siku ingia wewe ucheze, haiwezekani hiyo.
Sawa. Na ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kikiwafanya wachezaji wazawa kuwa down sana, na wengine kari yao inapotea kabisa, wakitoka kwa mkopo hata huko wanapokwenda inakuwa ni mtihani mkubwa. Kiungo mshambuliaji wa Dodoma Ibrahim Ajim Migomba amepewa mkono wa kwaheri na klabu yake ya Dodoma Jiji ambayo amehudumu kwa msimu mmoja tu. Nyota huyo aliyewahi kuwa lulu kwenye mpira wa Tanzania akiwa na vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC amekuwa na wakati mgumu tangu alipoondoka katika mitaa ya Msimbazi kwenda mitaa ya Chamazi ambapo alihudumu kwa msimu mmoja tu kabla hajaachana na matajiri wa Chamazi na kujiunga na Coastal Union ya pale jijini Tanga. Takwimu zake akiwa Dodoma Jiji mwaka 2023-2024, michezo 15, asisti hana hata moja, magoli hakuna, na dakika ambazo amecheza ni 785, na timu alizowahi kuzichezea Yanga, Simba, Azam FC, Coastal Union, Dodoma Jiji. Ibrahim Ajim Migomba. Lakini nikwambia tu mbali na nyota huyo wa Dodoma Jiji amethibitisha kuachana pia, Dodoma wamethibitisha kuachana pia na mlinzi wake wakati Joash Acheng Onyango, mshambuliaji Hassan Mwaterema na kiungo Fadhili Mwenye Mvua Masudi. Na hao wote ambao wameachwa walikuwa wanacheza ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji. Fadhili alikuwa anaanza, Joash Onyango wakati mwingine alikuwa anaanza, wakati mwingine haanzi, lakini ukija kumwangalia Hassan Mwaterema naye alikuwa anapata nafasi.
Matema alikuwa apate nafasi sana. Ilikuwa ni mapendekezo ya mwalimu kutoka Kagera Sugar kuja Dodoma Jiji. Bahati mbaya sana kuna combination iliclick pale mbele ya kina Paul Peter Kasunda ambaye naye kimsingi nimeona ameondoka ameenda kujiunga na JKT.
Alafu kuna kina Mwana Kibuta pale. Matelema ni changamoto ya kawaida kwenye football, lakini hakuwa na nyakati nzuri sana.
Changamoto. Lakini tukija kwenye uhalisia sana sahihi kwenye ndio hapo nilikuwa nakuja kwa kinga mkono.
Mimi masikitiko yangu tu kwa Ibrahim Ajibu.
Ibrahim Ajibu michezo 15. Hakuna assist, hakuna goli.
Yaani wakati mwingine unashindwa kumuelezea Ajibu kwa sababu
Kwani Ajibu wewe unategemea akuofe nini? Yaani kitu ambacho unatarajia ni Ajibu anatakiwa awe bora nini?
yani Ajibu akiwa uwanjani atengeneze nafasi nyingi za kufunga na kufunga magoli, kwa sababu huo ni uwezo wake na iko kipaji anacho.
Okay.
Alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini sasa hivi Ajibu namsikia sana kwenye nyimbo za Visengeli. Yaani umaarufu kwenye nyimbo za Visengeli Ajibu utazisikia sana kama msikilizaji hizo nyimbo unapata bahati unasikia Ajibu. Ajibu
Professional footballer
yani alifanya kosa ambalo sijui niliteje, lakini namuona kosa ambalo alilifanya ni wakati ule alipokataa kuchukua ushauri wa kocha wake alikuwa Yanga nani ambaye
Mwenye
Mwinyi.
Mwinyi Zahera alimtengeneza sana. Akampa fursa ya kwenda Mazembe, nenda akacheze mpira Mazembe, kwa sababu aliona kuna kitu na Mazembe angeenda kuishi kule, labda angeacha maisha ya nje ya uwanja. Unaona? Lakini sasa amezoea maisha ya nje ya uwanja. Yaani maisha ya Dar es Salaam yamemzoea. Kwa hiyo maisha ya nje ya uwanja wakati mwingine anapoteza sana vipaji.
Ase.
Yaani Ajibu ni mtu ambaye yani unajiuliza maswali mengi, yani kwa sababu ana kila kitu.
Wewe unajiuliza mpaka ameshindwa kucheza mpaka Dodoma.
Akili yake nzuri ya mchezo, miguu yake mizuri, anajua kupiga faulo, anajua kutengeneza nafasi. Yaani ukimweka pale Ajibu akiwa katika ubora, unafurahia kumuona uwanjani, lakini amechezea maisha yake, hatima yake ameichezea. Na hiyo ndio changamoto ya wachezaji wengi wazao, wakati mwingine vijana wenye vipaji vingi vikubwa wanasahau kama mpira ni zaidi ya kuwa na kipaji. Unaona, unapokuwa na kipaji sawa ni kitu kikubwa, lakini unatakiwa uonyeshe juhudi, kwa sababu juhudi wakati mwingine inazidi kipaji. Kwa hiyo yeye Ajibu alikosa juhudi na kuiheshimu kazi yake. Kazi yake ni mpira, anapaswa kuiheshimu na kuionyesha kweli kwa vitendo kwamba mimi ni Ajibu, ni mchezaji mkubwa, na nilipita Simba, nilikuwa kwenye mizizi ya Simba, nikapita Yanga, nikaonyesha kiwango kizuri ambacho Tanzania nzima iliimba wakati ule Yanga inaungaunga.
Sana sana.
Ajibu alikuwa yeye na Makambo walikuwa ndo nyota wa nchi, walimbeba sana Zahera.
Nyota,
Kwa hiyo unamuona amefanya kila kitu katika soka la Tanzania, lakini
na kwa sababu ni kama unavyosema ni nyota wa Tanzania, amecheza mechi timu zote zenye ambazo zinapambania ubingwa.
Hadhi ya juu. Yes.
Acheza Azam, acheza Simba, acheza Yanga.
Umeona?
Ina maana huyu ana kitu.
Ana kitu, watu wanaona uwezo wake, watu wanaamini katika kipaji chake, lakini mwenyewe akiheshimu kipaji chake na anashindwa kutimiza majukumu yake uwanjani.
Sawa. Huyo ni Ibrahim Ajibu Migomba ambaye Dodoma wameachana naye, ikiwa ni pamoja na wachezaji watatu ambao wameachana nao: Fadhili Mwenye Mvua Masud, Hassan Mwaterema na Joash Acheng Onyango, mchezaji wa kimataifa kutoka pale nchini Kenya. Nyota wa kimataifa wa Tanzania anayekipiga katika klabu ya Almina Club, Waziri Junior Shentembo ameonekana akifanya mazoezi na klabu yake ya zamani ya Dodoma. Waziri amekuwa na wakati mgumu katika kikosi hicho, kwani hapati muda mwingi wa kucheza mpaka sasa na bado hajafanya vizuri ndani ya klabu hiyo. Takwimu za akiwa na Dodoma Jiji katika msimu wa 23-24, Waziri Junior michezo 7, assist hakuna, alifunga goli moja dakika 354 ndizo ambazo amecheza Shentembo wakati yupo Dodoma Jiji. Anafanya mazoezi na Dodoma Jiji, maana yake ni kujiweka sawa utimamu wa mwili au kule nako ndio kushakuwa kugumu.
ni klabu yake ambayo alichezea. Maanake ukiona mchezaji amekwenda mahala afu akarudi kwenye klabu ambayo alichezea na anafanya nao mazoezi, maanake tafsiri ya haraka kwamba wana mahusiano mazuri. Umeona, kwenye mahusiano mazuri wanampa nafasi ya kutrain. Sasa you never know. Kama Dodoma Jiji walikuwa wanahitaji nafasi ya mtu kwenye nafasi yake, manake kwenye kipindi hiki ambacho anafanya mazoezi huenda mwalimu akashawishika naye akasema, ah, jamani, nipeni huyu, ana haja ya kurudi huko alipokuwepo, kama linawezekana.
Ndio. Kama jambo hili kama linawezekana.
Lakini kama Dodoma wenyewe walikuwa wanaamini kwamba ni mchezaji mzuri, hebu tunataka tukuone kwenye kiwanja cha mazoezi tena, nao ni jambo zuri pia. Lakini so far shida hawa wachezaji huwa kuna jambo moja hasa ambao huwa wanafika kwenye timu kubwa alafu wanashindwa kushine kama ambavyo walikuwa kwenye timu ndogo, alafu baadaye wakishuka
Ndio.
ndo shida inapoanzia. Shida huwa inaanza pale ambapo wao wanaamini bado ni wachezaji wakubwa,
Ndio shida inaanza hapo.
ndio inaanzia hapo.
Yaani umetoka Simba, umetoka Yanga, umetoka Azam, umeshuka chini. Unaenda Dodoma, unaenda Coast, unaenda Prison, unaenda Mbeya City.
Mbeya City
Yaani wewe unaamini sio mchezaji wa level ya timu hizo.
wa hizo timu.
Eh?
Unaishi kifaza.
Ehe. Yaani wewe unaamini hivyo kwamba mimi sio mchezaji wa Mbeya City.
Kumbe kinachozungumziwa hapo pia nidhamu, yani discipline inatakiwa iendelee, kwamba wewe unafaa sasa hivi kuchezea Dodoma.
Umeona? Mimi sio mchezaji. Unaelewa? Mbeya City au Simba, Yanga, Azam walikuona ukiwa chini, jitihada ulizozifanya, umekuja juu. Huku juu kuna mambo mengi, huenda ushindani wa nafasi umekushinda, huenda umeshindwa kuadapt mazingira ya club, huenda umekutana tu na nyakati ngumu katika maisha yako, huenda mwalimu hakukuelewa. Kuna sababu nyingi za hapa juu.
Kuna nyingi sana.
Sasa unashuka tena chini. Ukishuka chini, ukienda kule ukapata majipu kwenye mikono, ukaanza kupata majipu kwenye mikono, unatembea
Shida.
Na mimi faza nishacheza Simba Yanga.
hivi, unaelewa? Manake tayari unatengeneza attitude ambayo itakuangusha wewe mwenyewe. Unapaswa kukubaliana na hali ya nyakati ulizokuwa nazo kwamba okay, mimi nimetoka zangu Simba, nimetoka zangu Azam, nimekuja Dodoma Jiji, nimekuja Mbeya City, nimekuja Prison.
Nifanye kazi.
Mimi sasa hivi ni mchezaji wa Prison, mimi sasa hivi ni mchezaji wa Mbeya City. Ninachotakiwa kukifanya hapa ni kuonyesha jitihada na kujituma zaidi ya kipaji nilichokuwa nacho ili niweze kurejea tena kwenye nafasi ambayo mimi naamini ninapaswa kuwepo.
Kuwepo.
Sasa ukiuvaa lile koti lako la kijeuri, ukaota majipu kwenye mikono, alafu wakati huo unacheza zako Dodoma Jiji, unacheza wapi sijui Mbeya City, Prison na Namungo, kule sasa unakutana na watoto wa kiume ambao wanakaza. Mwisho wa siku mwalimu kila akikuangalia anaona kuna jina tu mgongoni, alafu akipima kwenye mzania anaona haiwezekani, yule Idi Salum Kidedea, mbona huyu ni bora kuliko Kidedea? Huyu anaanza kufanya nini? Anakuchukua huyu, anamwambia mcheza hapa, wewe Kidedea tusubiri hapa kwanza. Unaanza mechi ya kwanza, mechi ya pili, hujifunzi kwa sababu unaamini anayeanza wewe ni bora kuliko yeye.
Bora. Yaani ule bora bado unatembea nao kichwani.
Kumbe wewe sasa ule ubora wako unakaa nao mwenyewe tu, uonyeshi. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata nafasi, wewe uchezi. End of the day timu anakuambia bana asante, unaondoka, yule anabaki nafasi, unarudi mtaani.
Da.
Ukirudi mtaani, mimi mchezaji mkubwa, mimi naweza, ni mimi sipati nafasi.
Ndio inabakia hivyo sasa.
Upati nafasi kwenye nini? Na huu ni mchezo wa mpira wa miguu, na wewe umeenda kutrain na timu. Lakini wangekuwa na uwezo. Umemwona mtu kama Karabaka anaweza kuwa mfano mzuri, lakini bado kuna kitu anatakiwa afanye pia na yeye. Alitoka timu ndogo sana akaenda timu kubwa sana, akakutana na ushindani mkubwa.
Akaenda timu kubwa. Akaja kwenye timu ya kawaida ya daraja ya kati.
Ile timu yake akamwambia hebu nenda, kwa sababu tunaamini wewe bado una kitu, hebu kacheze hapa. Kaenda kule, akaenda akaonyesha, akafanya vizuri mno, si ndio? Akafanya vizuri sana. Timu yake tena imemrudisha tena hapa juu. Ikikurudisha hapa juu, bahati nzuri maisha ulikuwa unaishi hapa chini yalikuwa ni mazuri, uliamini kwamba mimi bado naamini kwamba pale napataka, kwa hiyo lazima nionyeshe jitihada. Sasa wachezaji wenye hiyo fikra wako wangapi? Ndio hawa sasa majina makubwa naona yanaanguka kwa sababu wakirudi
Hivi wenye majina makubwa ambao tumeona katika hayo mazingira ambao wakajifunza kutokana na hayo mazingira kwa Tanzania ni wangapi? Tunaweza tukapata mfano wake.
ni wachache, kwa sababu wengi wakishuka huku chini wanaamini wao ni wakubwa kuliko viongozi, wanaamini wao ni wakubwa kuliko timu,
Ndio imeisha. Yaani wakishuka chini ndio imeisha.
Amna lushuka chini hivi hapo akarudi tena kwenye piki yake ile.
wanaamini
Amna.
yani wakishashuka huku chini, yani wao wanaamini ni wakubwa kuliko timu, wanaamini wao ni wakubwa kuliko. Kwa hiyo anaamini kwamba mimi kwa jina langu mimi nitacheza tu timu yoyote, mimi kwa nafasi yangu mimi mwalimu yoyote ananijua nitapata nafasi. Kumbe mpira hauna mambo hayo, hauna mazoea.
Kwa hiyo kinga mkono hiyo ambayo anasema Rashid amesema vizuri sana.
Wewe can you imagine?
Inaweza pia ni wawe na discipline hiyo wao wachezaji.
Yaani nidhamu ni kitu kikubwa sana. Alafu kingine kuna kitu moja ambacho watu wengi hawajui. Kuna mchezaji mzuri wa timu ndogo. Sawa eh? Yaani kuna mchezaji akiwa kwenye timu ndogo anakuwa mzuri sana. Ukimpeleka juu anashindwa kuhimili pressure kwa sababu ya mazingira, anakuwa hajazoea.
Anashindwa.
Na wachezaji wengi wa Kitanzania ndio wako hivyo. Yaani hawawezi kupokea pressure za timu kubwa. Kwa hiyo wanajikuta wanashindwa kuonyesha vipaji vyao wakifika kwenye timu kubwa. Sababu timu kubwa unaweza kukuta yani ulikuwa kuna sehemu huwezi kuingia, lakini kwa sababu unacheza Yanga au Simba unaingia.
Utaingia.
Kuna sehemu ulikuwa huwezi kununuliwa bia, lakini ukifika Yanga na Simba wanakununulia hivyo. Wao wanaona wanafurahia kukuhudumia wewe mchezaji wao, kumbe wanaua kipaji chako. Kwa hiyo zile nidhamu wanazikosa.
Kwa sababu wao washazoea kuishi maisha ya kawaida ya timu ndogo ambayo wanatengeneza msingi wa kawaida wa kucheza pale kwa ushindani.
Yeah, kawaida. Ndio.
Unamuona mchezaji, ndio maana wachezaji wengi wanakuta walitamba huku, wakipelekwa pale juu wanapotea. Mwashiuya, unamkumbuka Mwashiuya?
Okay.
Alikuwa mzuri sana yule mtoto.
Mzuri sana. Yeah.
Lakini alivyoenda Yanga, pressure za Yanga zikamshinda.
Akavimba
Umeona? Yaani na mfano mingi wa vijana. Kaeza alitoka Maji Maji akiwa mchezaji mzuri sana, akaenda Simba pale kapotea.
Koja Simba
Yaani unajiuliza huyu mtu kapotea wapi? Umeona? Kwa hiyo wachezaji wengi wanakuwa
wanakuwa
na wakifika hapa juu, na wakifika hawashauriki.
hawana uwezo.
Mimi nakwambia wakifika hapa sisi tunakutana nao, wakifika hapa juu hawashauriki.
Sawa. Rashidi, yeah. Sawa.
Bana, wanajua hao kuliko mpira wenyewe.
Na nikwambie tu tukirudi tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, na tukirudi tutakwenda kuungana na Moses Mpunga, afisa habari wa Dodoma Jiji, atuambie maandalizi ya Dodoma, usajili jinsi ambavyo unaendelea, lakini pia hawa wachezaji ambao wameachwa na Dodoma Jiji, kipi ambacho wametazama.
Sasa mpaka leo Ronaldo anafanya mazoezi, yani wewe nani ambaye ufanye mazoezi?
Bado huko nasi Ulama Eid Salum, Andrew Kinga Mkono na Rashid Hamis. Twende break. Mapumziko mafupi na bado tuko na wewe Viwanjani, kipindi bora kabisa hapa Azam TV, na nikwambie tu masaa matatu ambayo unapata kile ambacho kinaendelea katika anga ya michezo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati tunakwenda break, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Dodoma Jiji, harakati zao kuelekea katika msimu mpya wa mashindano hususan ligi kuu ya NBC na michuano ya kombe la shirikisho la CRDB, na tukasema hapa tutaendelea kumtafuta afisa habari wa Dodoma Moses Mpunga ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapo kuhusiana na maendeleo ya Dodoma, na hivi sasa yupo katika line, tunakwenda kuzungumza naye. Moses, kama unatusikia, hapa ni Viwanjani, unazungumza na Ulama Eid Salum. Kwanza habari za wakati huu hapo ulipo Moses Mpunga?
Salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Dodoma, wakati tunazungumza mara ya mwisho ulikuwa unasema bado hamjajua ni wachezaji gani ambao mtawaacha na wangapi ambao mtasalia nao kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, lakini tumeona mmeachana na wachezaji takriban watatu wanne. Tuje kwa mchezaji Ibrahim Hajib Migomba, kipi ambacho mwalimu aliangalia na kusema kwamba Ibrahim Hajib tunaachana naye, tuna focus mbele?
Kwa upande wa Ajibu, most of sababu ambazo mwalimu alikuwa ametoa ni discipline. Ni discipline na si vinginevyo. Performance ya uwanjani haikuwa mbaya sana kutokana na kile ambacho tulikuwa tumekubaliana naye, lakini kwenye issue ya discipline kidogo ndicho ambacho tulishindwa, na kama mnakumbuka vizuri hata mara ya mwisho kabisa tunakwenda kumaliza msimu tulikuwa tumemsimamisha. Kwa hiyo baada ya mwalimu aliondoka kutoa ripoti, ripoti yake ilikuja hivyo, na hata mwalimu aliyekuja alipokutana na ripoti kama hiyo akasema hawezi kuendelea naye, kwa hiyo ikabidi tuachane naye.
Tukiwazungumzia wachezaji Joash Acheng Onyango, Fadhili Mwenye Mvua Masud pamoja na Hassan Mwaterema ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa waandamizi ndani ya kikosi cha Dodoma, nao mmewapa mkono kwa heri. Mwalimu ameangalia kipi labda kwa wachezaji hao watatu?
Kwa upande wa Hassan Mwaterema nadhani ni tulimsajili kama mshambuliaji, lakini productive yake haikuzaa matunda kama tulivyokuwa tunatarajia. Kwa upande wa Fadhili Mwenye Mvua, yeye mwenyewe kwa sababu ni zao letu kutokea kwenye timu yetu ya under 20, ambacho kilikuja kutokea ni yeye mwenyewe alipata timu akaomba kwenda kujaribu kufanya maisha mengine kwenye club nyingine. Kwa sisi kama club, sisi kama wazazi tumempa hiyo blessing, tumemruhusu aende akatafute sehemu nyingine, kwa sababu hata kwenye maandiko ukiangalia Ibrahimu alitoka nyumbani akaenda kwenye nchi ya ugenini kwenda kutafuta na akafanikiwa huko. So sometimes unaweza usifanikiwe sana unapokuwa kwenye ardhi ambayo umezaliwa hapo, umesoma hapo, umekulia hapo. Sometimes unaweza ukaona kama vitu vingi unafanikiwa, pongezi ni nyingi, kumbe watu wamekuzoea. Kwa ameomba kwenda kujaribu maisha mengine, ubakini, ugenini, Sisi tumeona ni sahihi, ni muda sahihi wa yeye kuondoka na tumemruhusu. Kwa upande wa Joash Onyango, na yeye pia ni issue ya kile ambacho tulikuwa tunatarajia kutoka kwake wakati tunamsajili hatukukipata. That's why mkataba wake ulipofika mwishoni basi tukaamua kuachana naye.
Naam, panga linaendelea ama ni hao tu ambao mwalimu amesema inatosha tunaachana nao, labda kuhusiana na wachezaji ambao mnaendelea kuwaacha kwenu nyinyi, panga linaendelea ndani ya Dodoma?
Yeah, of course mwalimu mpya ndo amekuja na tulimpa naye pia nafasi ya kuangalia. Tulimpa list ya wachezaji ambao tumewachana nao na wale ambao tunao. Kwa hiyo of course panga linaendelea, tunamsikiliza na yeye kwa sababu still bado tupo kwenye kipindi cha usajili. Kwa hiyo tunamsikiliza mwalimu mpya akisema huyu abaki atabaki, huyu aende ataenda. Hata wale ambao tumewapa mkono wa kaheri, mwalimu akiona potentiality ipo anaweza akiona kwamba mtu anatakiwa arudishwe, tutamrudisha. Tunampa kile ambacho yeye anakitaka ili mwisho wa siku na sisi atupatie kile ambacho tunakitaka.
Ni wachezaji wangapi mpaka hivi sasa Moses msha wasajili Dodoma?
Wachezaji wapya mpaka sasa ambao tumekwisha wasajili na kuwatangaza ni wachezaji wa tatu ambao tumekwisha watangaza: Nelson Munganga, Miraji Abdallah pamoja na Faraji Kayanda. Lakini wapo ambao tumewasajili bado hatujawatangaza. Na sisi tuna mikakati na mipango yetu, wakati ukifika mtawafahamu, lakini asilimia kubwa ya usajili kama Dodoma Jiji tumekwisha ukamilisha kwenye maeneo yale ya msingi ambayo mwalimu ameona tuyafanyie kazi.
Na tukizungumzia kambi sasa ya Dodoma hivi sasa, kambi yenu iko wapi? Iko Dodoma, ipo nje ya Tanzania? Hem, tuambie Moses.
Sasa hivi tuko Arusha pre-season na tumeanza rasmi mazoezi siku ya Jumatatu. Tulikuwa na siku 5 za mazoezi Dodoma. Baada ya mwalimu kufika, alifanya mazoezi ya awali kuangalia wachezaji, na Jumapili tulisafiri kuja jijini Arusha. Sasa tuko Arusha na tumeanza mazoezi rasmi Jumatatu. Leo ni siku ya tatu kama sikosei, Alhamis siku ya 4. Alhamis tunaendelea na mazoezi katika viwanja ambavyo tumeona vinafaa hapa jijini Arusha. So pre-season yetu ni Arusha, tutakuwa hapa kwa muda kidogo wakati tunajiandaa na msimu mpya wa ligi.
Na mna mipango labda pengine au mipango ya mwalimu ya kucheza mechi za kirafiki mkiwapo hapo Arusha?
Yeah, of course tutakuwa Arusha kwa takriban kama wiki 2 kwa ajili ya yale maandalizi ya awali kujenga miili na kurejesha utimamu wa wachezaji wetu, kwa sababu walikuwa mapumzikoni muda mrefu na sio wote kwamba walikuwa wanafanya mazoezi kwa kipindi chote ambacho walikuwa mapumzikoni. Kwa hiyo kwa wiki 2 tutakuwa hapa. Baada ya hapo tutaangalia ni sehemu gani tukisogea tunaweza kupata michezo ya kirafiki kama Dar es Salaam ama Morogoro. Ni maeneo ambayo tunaweza kupata michezo ya kirafiki.
Moses, tuambie na hili la mchezaji wenu, alikuwa mchezaji wenu wa zamani Waziri Junior Shentembo kufanya mazoezi na kikosi cha Dodoma Jiji. Ni kama vile mwana amerudi nyumbani kufanya mazoezi kujiweka fit kabla hajaelekea katika malisho yake alipokuwa huko awali, ama ndio hivyo tena, ni miongoni mwa wachezaji sasa arudi nyumbani, tutakuwa naye.
Situation ya Waziri Junior kama ilivyokuwa wakati anaondoka, tulimtafutia timu, alienda kufanya majaribio na majaribio yale yalikuwa ni ya miezi 6. Miezi 6 imekamilika, na kwa sababu bado ni mchezaji wa Dodoma Jiji Football Club, kwa hiyo alivyorudi aliripoti kwamba nimerejea, na yeye pia akaitwa kambini. Wakati tunasubiri sasa majibu, asikae tu nyumbani, arudi mazoezini. In case kama atakuwa amekubaliwa, tutafanya biashara kama tulivyosema. Kama itakuwa amefail, hawajamchukua, basi Dodoma Jiji ni klabu yake. Kwa hiyo tuko naye kambini, ni sehemu ya kikosi cha Dodoma Jiji. Tunasubiri sasa majibu kutoka huko kama watakuwa wametuma ofa kufanya biashara ama la.
Moses, sisi hapa Viwanjani tukushukuru kwa ushirikiano wako na tunawatakia kila la heri Dodoma Jiji hapo katika jiji la Arusha kwa maandalizi yenu ya msimu mpya wa mashindano.
Mimi nishukuru sana na niwatakie kazi njema pia. Asante sana.
Shukrani sana. Ni afisa habari wa Dodoma Jiji Moses Mpunga. Amezungumza vizuri sana. Miongoni mwa maafisa habari ambao hawaimbwi, lakini anazungumza, unamwelewa kile ambacho anazungumza. Kama kipo anakuambia kipo, hakuna anakuambia hakuna.
Bila shaka hata Kinga Mkono mmemwelewa vizuri kabisa Moses.
Amezungumza vizuri leo. Amezungumza kiweledi zaidi.
Kiuweledi zaidi, yes.
Amezungumzia timu yake, maandalizi, wachezaji wanaoacha, watakaoachwa, watakaosajiliwa.
Ndio.
Amemzungumzia Waziri Junior vizuri, alikuwa tunajiuliza imekuwaje kwaje anaenda kufanya mazoezi pale. Je, ndo amerudi? Lakini amesema kwa sababu alipelekwa kwa mkopo na amerudi, msimu umeisha, kwa hiyo anafanya mazoezi.
Ametoa jibu. Ndio.
Kama mkopo utajibu, kama jamaa watamuhitaji basi watamuuza, kama watamuhitaji Dodoma Jiji kwa sababu ana mkataba nao ataendelea kubaki. Kwa hiyo nadhani ni swala la muda, utasema kwa mchezaji kama ataendelea kubaki Dodoma Jiji, na sio mbaya wakibaki naye kwa sababu ni mchezaji wao na Waziri anajua kufunga, anaweza kuwasaidia kwenye msimu ujao wa ligi kwa namna moja au nyingine, kama ataonyesha kipaji chake vile inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo nawaona Dodoma Jiji wakiendelea na maandalizi yao na wameenda Arusha, na timu nyingi naona safari hii Arusha kimekuwa kivutio cha timu nyingi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambao nawapongeza watu wa Arusha kwa kuandaa viwanja vya kuwavutia watu wengi. Lakini vile vile nao watu wa Arusha wana wajibu wa kutengeneza timu yao ije timu ya ligi kuu kutoka Arusha. Kwa hiyo nadhani hilo ni swala kubwa ambalo watu wa Arusha wanapaswa kulifanya, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa na timu ili watu wasiende tu pale kwa ajili ya mazoezi na majaribio tu ya mwanzo wa msimu. Baada hapo timu zinaondoka, mji unabaki kimya. Mji wa Arusha ni mji mkubwa, ni mji ambao unategemewa kuwa mwenyeji wa fainali za AFCON 2027. Kwa hiyo nadhani ni vyema na wenyewe wakaanza kutengeneza mazingira ya kuwa na timu ambayo inakuja ligi kuu, ili watu waendelee kuwa familia kwenda Arusha kwa ajili ya kuona mechi za ligi kuu zikichezwa pale, sio kusubiri mashindano ya Federation ambayo Singida sio imehamia pale au nani, wawe na timu yao na wao. Kwa hiyo ni Arusha jambo kubwa la kutengeneza viwanja vingi vya mazoezi kwa sababu timu nyingi zimevutiwa kwa Arusha.
Sehemu yenye baridi wanasema ndio mazoezi yanaingia.
Yeah.
Yanafika mahala pake.
Sahi.
Kocha wa Dodoma ameamua Rashid. Yaani kama yaani unajua kuna vitu viwili ambavyo nimeviona.
Hajaamua uongozi wa Dodoma.
Tumemzungumzia Ibrahim Haji Migomba. Kipi ambacho kinamkwamisha ni ngumu kuweza kujua moja kwa moja. Lakini Moses Mpunga sisi wakati tunazungumza kabla tujazungumza na Mpunga.
Nidhamu, si ushasikia nidhamu?
Na ndio maana nikasema Mpunga ni miongoni mwa maafisa habari ambaye anazungumza unamuelewa vizuri sana. Amezungumzia discipline. Yaani mwalimu uwanjani anasema yuko vizuri kabisa.
Vizuri.
Lakini discipline ndio shida. Lakini kwa hawa wachezaji wengine product ya mwalimu anataka labda mfano Hassan Mwaterema ameshindwa ku deserve kile ambacho pengine mwalimu anataka. Joash Achieng Onyango mlinzi wa kati kutoka Kenya, mkataba umemalizika, ameona haina haja kuendelea naye.
Umri umemtupa.
Kwa hiyo unaona mwalimu wa Dodoma anavyokwenda kwa ile phase yake, wachezaji gani ambao anahitaji kwenye timu yake ili kuweza kuimarisha kikosi. Kuna wengine nafikiri wameondoka kwa sababu ya umri hapo naona.
Issue sio umri, issue performance tu.
Kwani shida inaweza kuwa na umri mkubwa kwa na performance nzuri?
Uwezi.
Kwani hawapo? Wazee Ronaldo wa miaka mingapi?
Miaka 40.
Nitajie wewe striker ambaye wewe unamuona wewe ambaye anamfikia Ronaldo kwenye umri.
Hebu tuchukue ngoja. Kwa hiyo kuna hapo umezungumza vizuri. Striker ambaye anamfikia Ronaldo kwa umri wa kukaa katika ile performance.
Kwenye umri.
Ina maana katika 100% unapata 2% au 3.
Ndio kwa hiyo sasa kwa hiyo inabidi uondoe ile sentence
1% tu.
Yaani kama hakuna tu
yako.
Hakuna, yani hiyo ni kesi
Rashidi.
Unataka umri tu na wanao perform.
chache. Yani sasa vile tunasema tunamzungumzia nani Rashidi? Tunamzungumzia Roger Milla kucheza World Cup na miaka 42. Ni kesi chache ambazo zinatokea duniani. Kwa hiyo yani huwezi kusema kwamba wapo watu namna hiyo.
Performance haijalishi as long as unatambua kile ambacho wewe unakifanya na wale wana appreciate.
Sawa Rashidi. Rashidi, wakati tulikuwa tunazungumzia Dodoma, lakini pia nikwambie tu wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, Mbeya City ambao wamerejea tena katika ligi kuu ya NBC, wako katika mawindo na tunakwenda kuungana naye CEO wa Mbeya City Ali Mnunduma ili aweze kutujalia sasa maendeleo yao ya Mbeya City, mikakati yao Mbeya City, pre-season yao hii ambayo wanakwenda kujiweka vizuri kwa ajili ya NBC.
It's nice one.
Ali Mnunduma, unaungana nasi viwanjani hapa, habari za wakati huu kutoka katika jiji la Mbeya.
Huku salama, huku Green City kuko vizuri kabisa, tuko salama kabisa.
Tumezoea kufahamu kuijua hali ya Mbeya kwamba ni baridi, lakini tunaona umepiga ile t-shirt yako ya papo ambayo inatambulisha Mbeya City.
Unajua ukiwa Mbeya baridi huwezi kuisikia, na hasa ukiwa unashangilia Mbeya City huwezi kusikia baridi.
Sawa Ali, tujalie sasa mikakati yenu Mbeya City, mmerejea ligi kuu ya NBC. Mikakati yenu ya mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba mnakwenda kwa miguu miwili ndani ya NBC ni ipi kuanzia hivi sasa?
Kwanza nashukuru sana kwa kupata wasaa huu kuzungumza kupitia kipindi hiki, lakini Naomba tu nitumie nafasi hii kuwajulisha mambo kama matatu kwenye hiyo mikakati ambayo nasema. Eneo la kwanza, sisi kama Mbeya City FC tulikuwa na mpango mkakati wetu wa miaka mitatu. Na katika mkakati wa miaka mitatu, mwaka wa kwanza ulikuwa unalenga kurudisha timu ligi kuu, na mkakati huo umetimia. Lakini mkakati wa pili ni kuifanya timu yetu ya Mbeya City FC iwe timu yenye ushindani katika msimu huu tuliopanda, kwa maana 25-26, ili tuweze kumaliza katika msimu ndani ya timu 7 bora. Ndio mkakati wa mwaka wa pili, kwa maana 25-26. Na mkakati wa mwaka wa tatu sasa ndio kuifanya timu ambayo itaendelea kubaki kwenye kilele pale juu kwenye timu 4 bora, ili tuweze kuwakilisha nchi yetu katika mashindano tofauti. Kwa hiyo hayo ndio mikakati yetu ambayo tumeiweka ndani ya Mbeya City FC. Na eneo la pili, mkakati wetu ni kuendelea kuirudisha timu kwa jamii. Mmeshuhudia tukiwa championship, timu yetu ikiwa inashabikiwa sana na mashabiki wa Mbeya City FC. Ila haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mipango yetu ya pamoja kati yetu sisi na mashabiki wetu wa matawi yote ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya. Sasa hilo lilivyotusaidia, tumeendelea nalo na tumeendelea kufanya vikao tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaunganisha timu hii na mashabiki hawa ambao ndio hasa wapenda Mbeya City FC.
Okay.
Lakini eneo la tatu, sisi upande wa management ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunatekeleza yale yote yanayohitajika na timu, kwa maana ya upande wa wachezaji, benchi la ufundi, upande wa mashabiki, kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji wazuri ambao tunaweza kutimiza requirement zao zote kwa muda wote wa ligi, ili tuweze kuweka sawa sawa. Ndio hasa mikakati yetu ambayo tumeweka katika maeneo matatu.
Umezungumzia swala zima la usajili. Mpaka hivi sasa usajili umefikia katika asilimia ngapi ndani ya Mbeya City?
Mbeya City FC imeshakamilisha usajili wake wa wachezaji 27 mpaka sasa. Kwa hiyo malengo ya mwalimu Malale K50 ambayo ameyapendekeza yametimizwa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba itakuwa na nyongeza huko mbele, basi ni swala jingine, lakini kwa sasa hivi sisi tumekamilisha usajili wa sawa na malengo ya mwalimu.
Wachezaji ambao mmetoka nao championship ambao mtasalia nao katika ligi kuu ya NBC, ni wachezaji wangapi Ali ambao mmewapa mkono wa kwaheri ambao mlikuwa nao katika championship kwa kipindi hiki ambacho mko NBC?
Utakumbuka kwamba kipindi cha championship mikataba mingi inakuwa ni mikataba mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City FC tulichofanya, wale wachezaji wazuri ambao tuliona tunaweza tukaendelea nao ni wachezaji 12. Na wachezaji hawa 12 wote tumeuisha mikataba yao, tumekubaliana nao na wamerejea kikosini na wameripoti kambini. Lakini upande wa wachezaji wa nje ya timu ambao hatukuwa nao wakati timu inapanda ni 15. Na wachezaji hao pia na wenyewe tumekamilisha sajili zao na wamejiunga na kikosi.
Ali, kuna katika hapo hapo swala zima la usajili, wachezaji ambao mmesalia nao ambao mlikuwa championship 12, ni wangapi ambao mmewaacha ambao mlikuwa championship pamoja?
Wako wachezaji watatu, wachezaji wanne ambao tumewaacha, na hawa ni kwa sababu tulisajili dirisha dogo, lakini walikuwa ndani ya mkataba mpaka mwezi wa 12, lakini kulingana na mapendekezo ya mwalimu ilionekana hata watumia, kwa tulikaa nao na kuzungumza nao kwa ajili ya kueleza mahitaji ya timu kwa sasa, na tukamalizana nao kwa amani. Kwa hiyo na wenyewe tukamalizana nao katika mazingira hayo.
Okay. Swali langu la mwisho, tumeona timu nyingi za ligi kuu zikijiandaa zinafanya matamasha kuwatambulisha wachezaji, na umesema kwamba jamii ya wanambeya wameipokea vyema sana Mbeya City kiasi ambacho mlikuwa mnajaza mashabiki wengi katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Kwenu nyinyi Mbeya City tamasha lipo, na kama lipo mmepanga kulifanya lini?
Kwanza niseme sio tulikuwa tunajaza.
Tuseme tunajaza mashabiki, kwa sababu mmeshuhudia hata tukiwa championship tulikuwa tunaendelea kujaza mashabiki. Ni kwa sababu mashabiki hao wanaipenda timu yao na bado wana imani kubwa na timu yao katika mafanikio makubwa ambayo inaendelea kufanya kazi. Kwenye utambulisho sisi tumeandaa Mbeya City Day, na Mbeya City Day itafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 9 na itafanyika katika uwanja wa Sokoine saa 10 alasiri. Kama kutakuwa mabadiliko yoyote yale tutawajulisha, lakini mpaka sasa hiyo ndio iliyopangwa, na wako wadau mbalimbali ambao wako tayari kuungana na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mbeya City Day ya mwaka huu inakuwa ni ya mfano sana. Hasa ukizingatia timu yetu tunasema The Purple Nation, timu ya kizazi kipya, wagonga nyundo wa jiji la Mbeya, kuhakikisha kwamba Mbeya City Day yetu inakuwa ni kubwa sana, na inawezekana ikawa ni mchezo ambao hautafanana na timu yoyote Tanzania. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo tuwakaribishe pia wadau wengine ambao wanataka kushiriki na sisi, bado tunawakaribisha ili wajumuike na sisi tuweze kuendelea nao. Na hiyo siku ya tarehe 6 itakuwa ni kilele cha timu yetu ya Mbeya City FC kuanzia kuuza jezi tarehe 1, na tarehe 6 ndio kilele chake cha uzinduzi, kwa maana ya kwamba ndio uzinduzi rasmi wa jezi. Lakini uzinduzi wa jezi mpya za msimu utafanyika siku hiyo baada ya kuanza kuuzwa kuanzia tarehe 1, ili siku ya kilele watu wataingia uwanjani wakiwa wamevaa jezi zao. Kwa hiyo niwakaribisha wadau wote na nyinyi Azam FC, na ninaamini kwa kuwa mchezo huo siku hiyo utarushwa live na Azam, ninaamini katika hilo. Kwa hiyo niwakaribishe wadau wote na Azam, kazi kubwa mnaifanya kwa ajili ya kuhabarisha na kurusha mechi zetu. Sisi tunawashukuru sana na tunaendelea kuomba mjiunge na timu yetu.
Ali Mnunduma, tukushukuru sana na tuwatakie maandalizi mema Mbeya City, wagonga nyundo wa jiji la Mbeya.
Na sisi sio Azam FC, si ni Azam TV.
Na nakushukuru sana, na niwaombe tu mashabiki wa jiji la Mbeya waendelee kuunga mkono timu yao, na sisi tuko kwa niaba yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya yale yote ambayo wao wanataka kwa ajili ya kuwaletea furaha.
Asante sana. Naam, ni CEO huyo wa Mbeya City Ali Mnunduma amesema pia anatukaribisha Azam FC.
Nakushukuru sana.
Amekosea kidogo tu, ulimi hauna mfupa, ni Azam TV, Azam Media Limited. Sisi Azam FC wao kwa ligi kuu ya NBC ambao wako kule Chamazi.
Wako Rwanda au ndo kilele chao wanacheza na Azam FC. Inawezekana kilele wanacheza na Azam FC, si hatujamuelewa.
Alisema ni mechi ambayo itakuwa
Inarushwa Azam TV. Sema akakosea Azam FC.
Okay, basi sawa. Mimi nikaa naamini hivyo.
sawa
Inawezekana sisi kama tumemmislead.
na timu zikiwa zinajiandaa, na unaweza ukaona jinsi ambavyo timu sio kwamba zimenyamaza. Mawindo ni makali. Mbeya City umewasikia, lakini kwa upande wa timu ya Mtibwa Sugar kutoka kule Turiani Mvomero mkoani Morogoro, wao na wenyewe wanajiwinda kweli kweli, na tulikuwa tunatafuta hapa afisa habari wa Mtibwa Sugar Mtesi ambaye hivi sasa yuko kwenye line na tunakwenda kuzungumza naye atuambie Mtibwa Sugar maandalizi yao yakoje. Hii ni viwanjani. Mtesi, unazungumza na Ulama Eid Salum kutoka Turiani, bila shaka ya aina yoyote Mvomero huko mkoani Morogoro. Tujuze hali halisi ndani ya Mtibwa Sugar inaendeleaje kuelekea katika msimu mpya wa mashindano.
Kiuhalisia kwanza niwafahamishe wapenzi wa Mtibwa Sugar kwa ujumla. Mtibwa ni timu ya Mvomero, lakini tupo Dar es Salaam. Hii ni siku ya 4 sasa ikiwa tunaendelea na maandalizi kama unavyoona hapa, tupo beach tunaendelea na session ya pre-season. Maandalizi kiuhalisia, maandalizi yanaendelea vyema kabisa, kila kitu kiko sawa, ni kujiandaa, tupo tunasubiria msimu kuanza.
Mtesi, umesema mko Dar es Salaam mkiwa mnaendelea na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Tuambie hasa katika msimu unaoanza mwezi ujao, kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na hamporomoki tena daraja kwenda championship. Swala zima la usajili mmefikia wapi mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa usajili tuna kama asilimia 92, 93 kuelekea msimu mpya, na tumeangazia madhaifu yetu, mapungufu yetu, kuboresha kwenda kwenye msimu mpya. Unajua, ukizungumzia Mtibwa Sugar katika mpira wa Tanzania ni giant, moja ya magiant club. Sasa tunarejesha Mtibwa ile ya asali na maziwa. Mashabiki wetu wa Mtibwa Sugar, wapenda soka, watarajie pia kuona vipaji vipya vya Tanzania katika ligi kuu.
Wachezaji ambao mmepanda nao kutoka Championship wote mtakuwa nao katika ligi kuu ya NBC?
Wapo ambao hatakuwa nao wote, wapo ambao tumewaacha pande zote mbili kwa makubaliano. Wapo ambao ni vijana, unajua Mtibwa analea vijana. Wapo ambao tumewatoa kwa mikopo kwenda kuchukua uzoefu kwenye vilabu vingine. Wapo pia wapya ambao tumewasajili, ni jambo tu la kuwatambulisha. Nafikiri siku mbili tatu hivi wataanza kuona vyuma vikishuka vikitambulishwa. Of course tumeshawasajili, ndio tushamalizana nao, wachezaji hatari kabisa ambao tuna uhakika kwenye nafasi nne za ligi kuu tutakuwepo tupo ndani yake.
Mtibwa ni chuo cha wachezaji ambao mmekuwa mkiwapandisha na kuchezea timu ya wakubwa ya Mtibwa Sugar, na wamekuwa wakifanya vizuri kiasi ambacho wengine sasa hivi tunavyozungumza au kwenye timu za taifa na timu kubwa za Tanzania. Katika hao ambao mmewasajili ni hao ambao mmewapandisha kutoka kikosi cha under 20 cha Mtibwa Sugar ambacho ndio kimekuwa ni zao kubwa la Mtibwa Sugar, ama mmechukua wachezaji wengine ambao walikuwa wanashiriki ligi kuu kwa timu mbalimbali ambazo zilikuwa katika ligi kuu ya NBC?
Wapo wachezaji ambao walikuwa katika ligi kuu tunawasajili, wapo wachezaji ambao pia tumewapandisha kama falsafa yetu ambayo unasema ni kukuza vijana wa Tanzania kwa manufaa ya taifa, na tunatarajia pia kushusha wageni pia.
Okay, na labda pia tuzungumzie kuhusiana na sasa hivi mko Dar es Salaam, wana Mvomero kule Turiani, Manungu mkoani Morogoro, wao watarajie kuiona Mtibwa siku gani katika kipindi hiki cha maandalizi ya msimu?
Mvomero ni nyumbani na tunamalizia wiki hapa Dar es Salaam, then tutarejea Mvomero kuendelea na maandalizi ya ligi kuu kabla ya msimu mpya kuanza. Kwa hiyo hivi karibuni wana Mvomero watatuona nyumbani.
Mtesi, tukushukuru sana na tuwatakie maandalizi mema ya Mtibwa Sugar kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya NBC.
Shukrani, asante sana.
Naam, ni afisa habari wa Mtibwa Sugar Mtesi ambaye nilikuwa nazungumza naye, na unaona jinsi ambavyo timu zinajiandaa. Timu hazitaki kupoteza muda. Zile zingine zimetoka katika maeneo yao zimeenda sehemu nyingine kutafuta malisho ya madini kuelekea katika msimu mpya, lakini wengine wakitarajia kurejea nyumbani kama ambavyo umemsikia msemaji wa Mtibwa Sugar. Lakini pia kwa upande wa Mbeya City maandalizi ni mengi hakika, na timu zote ziko namna hiyo kujitafuta vizuri kabla ya kuelekea katika msimu mpya wa mashindano ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB. Mzee wa Manungu Turiani Mvomero Rashid Hamis, tumemsikia msemaji.
Tumemsikia Mtesi au sio bwana?
Mtesi tumemsikia.
Chama lako vipi?
Poa Ali.
Mimi ndio maana nikasema tumemsikia Mtesi.
Na wewe si nani, kwa mujibu wa Ally Kamwe alikutaja cheo chako pale.
Ally Kamwe.
Sasa Rashid anakata
Sasa
Wewe unamwamini Ally Kamwe au unamwamini mimi?
tueleze wana Manungu tutarajie nini?
Sasa tutarajie nini wana wa Mvomero?
Lakini japokuwa amesema wale Mbeya ndo walisema wanataka nafasi ya 6 ya 7, wao hawajasema nafasi gani.
Amesema nafasi 4
Msimu huu nafasi 4 za juu.
Sawa.
za juu. Ukoje msikiliza Mtesi kumbe vizuri.
Mtesi. Rashid kashika na kigugumizi.
Sijashika kigumizi.
Tunakwenda kwenye mapumziko, tukirudi tutaendelea na Viwanjani, usiondoke.